Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Ndani ya studio niko na daktari wa meno Dr. Peter Irungu ambaye anatufahamisha na kutueleza mengi tu na pia kuondoa dhana mbalimbali ambazo zinanasibishwa na afya ya meno na kinywa. Daktari, tumezungumzia mengi na naona pia tumeegemea sana upande wa watoto, lakini kuna tatizo ambalo linatokea kwa watu wazima, haswa wale ambao wanavuta sigara na wanakunywa pombe. Je, uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe huathiri vipi afya ya meno na kinywa?
Uvutaji wa sigara huathiri meno kwa njia ya kucause staining, ama meno yako yanapata uchafu wa juu, ndio tunaita extrinsic staining, ya? Kwa sababu ya ile moshi unapata kwamba meno yako yanapata zile dot dot za black brown sana sana. Hilo ndilo shida tu kubwa la uvutaji wa sigara, kando na madhara mengine ya mwili ya mapafu na nini. Kwa hivyo sio kusema sigara ni nzuri kuvuta ati kwa sababu meno hayaafektiwi, lakini shida kubwa sana ni staining, ambayo wale wameshavuta sigara ama wale wanavuta wakiona meno yao yamestain, waende tu kwa daktari wa meno wasafishwe. Lakini si ujaribu kuambia waache kuvuta sigara kwa sababu iko na madhara mengi zaidi kuliko manufaa. Waraibu wa pombe sana sana haiwezi athiri meno yako, lakini wale ambao wanabobea sana kwa pombe unapata kwamba anasahau hata kupiga miswaki. Kwa hivyo hiyo ndio connection ya wale wanakunywa pombe zaidi. Meno yao yanaweza kosa kuharibika, lakini yataharibiwa na uchafu. Meno yakioza pia, kwa wale ambao ni walevi sana, unapata akiumwa na jino ana prefer aende anywe pombe uchungu uishe, asahau kwamba kuna uchungu. Kwa hivyo meno yake yote yataoza yakatike, kwa sababu kila akihisi uchungu anarudi kwa pombe, anasema uchungu umeenda chini, kwa sababu pombe nayo inafanya hisia zako zote ziende chini. Kwa hivyo shida ya pombe sana sana itakuwa ni collateral damage, kwamba meno yako yataharibika na pia mwili wako pia, ile tunasema maini yote yataharibika, sio kwa sababu ya direct impact ya pombe kwa meno, lakini kwa sababu ya negligence ile inakuja na wale wanakunywa pombe kila wakati.
Na hizi pombe za kienyeji huwa nasikia ni tamu sana, ile sukari sukari yake haiathiri?
Kitu chochote kilicho na sukari mingi, ukikosa kupiga mswaki, hata kama ni pombe ya kienyeji, ukose kupiga mswaki vyema, mwishowe unaweza oza meno. Tulisema chakula chochote kiko na sukari mingi ama cariogenic diet ama carbohydrates mingi, unapata ukikosa kusugua meno vyema, chakula hicho kitatumika na zile bakteria kwa mdomo wako na meno yako yataoza. Kwa hivyo siri hapa ni kupiga mswaki meno na kuenda kuona daktari kila wakati.
Sawa, huwa anasema meno kuwa sensitive kwa vitu moto au baridi. Nikitumia dawa fulani ameitaja, nafikiri unaielewa, inatosha ama lazima niende hospitalini?
Dawa haitoshi, kwa sababu si uambia mtu ukishahisi meno yako yako na baridi, yako na uchungu, usidanganywe kwamba kuna dawa itakutatuliwa hilo shida, kwa sababu ndio maana kuna madaktari. Jino lako kabla lipate baridi ndio tunaita sensitivity, ama lipate uchungu ndio tunaita pain. Lazima liwe either liko na shimo limeoza, na hiyo kuoza haiwezi malizwa na dawa yoyote, ama liwe limegonjeka, liwe limegonjeka kwa gum. Kwa hivyo upate uko na ugonjwa wa gum disease na hilo jino limeanza kutingika, kwa hivyo limeanza kuhisi baridi kwa sababu limefunuliwa, mahali lilikuwa limefunikwa na ufizi limefunuliwa, na kwa hivyo mzizi wa hilo jino uko exposed, upate uko na hiyo sensitivity. Tafadhali enda kwa daktari wa meno atibu hiyo shida ilivyo. Otherwise ukitumia dawa zozote zinaweza mask, tunaitanga masking, zifunike kidogo, lakini ile ugonjwa ulipuke sasa ukiwa worse ama ukiwa mbaya zaidi.
Mtu atumie dawa gani kupiga mswaki kwa wale wanatumia maji ya borehole?
Mtu yote anatumia maji ya borehole aachane na maji ya borehole. Kupika, kunywa, tuanze na hapo. La muhimu ni kwamba wachaneni na maji ya borehole, especially kama mtu ako na watoto wadogo chini ya miaka 10. Kwa sababu hiyo shida ya fluorosis ama meno ya mtoto kubadilika rangi, hilo litatendeka hata ukitumia dawa ipi ama ipi. Kwa hivyo ni vyema sana mtu abadilishe maji yale ya kupika na maji ya kunywa, kwa sababu hakuna dawa itakuja kubadilisha hiyo rangi ya hilo jino la mtoto wako. Kama mtoto wako amebadilika meno ama mtu ni mzima alilelewa mahali kuna maji ya chumvi, meno yake ni ya rangi ya brown, yamechipuka, aje kwa daktari wa meno, asitumie dawa yote, kwa sababu hakuna dawa yote itakuja kufunika hiyo rangi ama kutoa hiyo rangi.
Kwa hivyo anaweza kupata muonekano mpya, lakini kulingana na teknolojia ambayo iko kwa sasa.
Yela anaweza sana sana, kulingana na ujuzi wetu na elimu yetu, tunajua shida yako. Kama ni rangi imebadilika, tunajua vile tutafunika hilo jino lako, tunaita masking, tukupe sura mpya kwa hilo jino. Lakini usidanganywe na mtu kwamba atakuosha na acid ati akwambie sasa wacha nikuoshe na acid nikutoe hii rangi. Hiyo ni uongo. Daktari ambaye amehitimu hawezi tumia acid kukuosha meno, kwa sababu watu wengi wakioshwa meno nao quacks wanakuwa na ile inaitwa sensitivity na uchungu mingi sana, na jino linabaki pia halina sura nzuri. Kwa hivyo hao watoto wote ama watu wazima wako na meno yamebadilika rangi, waje kwa daktari ambaye amehitimu, tutafanya masking na utapata mtu amecheka yake yote, kwa sababu meno yatakuwa yamekuwa masafi.
Sawa, nafikiri huyu ametupata tukiwa tumeendelea. Umelizungumzia hili swala, lakini naomba mjibu tu kwa faida ya wengine, maanake paka mwelekezi wangu pia alikuwa anauliza kuna wale ambao wakitafuna miwa ama wakila mkate wanatoa damu. So ni mambo ambayo tushayazungumzia, lakini kwa faida ya wengine kama hao ambao wamekuja sasa, wajibu tu kwa muktasari, maanake hatuna muda tena. Huwa anasema mtoto wangu kabla ya kwenda kwake, hiyo kitu kama grease ama tanning ya brown hukua chini ya meno, inatolewa na nini? Inaweza kutolewa na nini?
I think anaongelelea juu ya zile uchafu tulisema, zile vijiwe.
Kuna nyingine mwanzo ni hiyo hiyo, alafu kuna nyingine bado utaona ni yellow lakini ni ngumu kabisa.
Ikiwa yellow ni wakati hilo jiwe liko changa, tunaita immature.
Aha, kwa hivyo baadaye litakuja ligeuke liwe hii.
Kwa sababu limetengenezwa na vidudu ambazo vinaenda vikifa huko ndani. Kwa hivyo the more zinakomaa, vidudu vingi vinakufa huko ndani, vinabadilika rangi. So ikianza inaweza kuwa brownish, yellowish, ikikaa inaanza kuwa rangi nyeusi na inaweza kuwa hata rangi ya green hiyo amesema. So hizo ni uchafu tu zimekomaa kwa jino kwa miaka mingi sana. Kabla upate kajiwe kwa meno kana ako tunaita calculus, kape miaka karibu 5 ama 10. Sio jana tu ati hujabrush leo uamkie huko nako kajiwe. Kwa hivyo calculus ni ugonjwa unaletwa na uchafu tu kwa meno, kukosa kusugua meno vizuri na kukosa kuona daktari wa meno, ili ile uchafu imebaki kila wakati ukisugua, kila mwaka inaenda inafagiliwa yote, labda kabla ingine ifomu unapata kwamba umeweza
Dawa yake ni amuone daktari, atapata suluhisho.
Dawa yake ni kwenda tu kusafishwa.
Sawa sawa. Huwa anasema kuna hili swala la mtoto hapa. Sijui limekwenda wapi. Jina langu ni Johnson, mtoto wangu ana cavity ya meno yake imeoza, naweza kufanya nini?
Aende ajazwe hayo meno na asing'olewe meno. Mtoto ako na haki kama tu mtu mzima. Juu wakati wengi wazazi ndio wanachukuanga hiyo haki, wanaondolea mtoto kwa kusema mimi nimesema ung'olewe hilo jino. Na tunapenda kukumbusha wazazi kwamba mtoto pia anafaa kuishi maisha mazuri, awe anatafuna vyakula vizuri. Kwa hivyo mzazi aelewe kwamba daktari mzuri atamwambia wacha tujaze hili jino, huyu mtoto ni mchanga. Kama meno hayajafika wakati wa kung'olewa, meno yasing'olewe hata kama ni ya mtoto.
Sawa sawa, hili swali nadhani tumeshalijibu. Anasema Mzee Mzamo anasema nafuatilia sana sana na alikuwa na swali kuhusu kupiga mswaki na maji ya chumvi. Ni sawa? Naomba muulize daktari. Tulilijibu, tumesema ni sawa ama si sawa?
Tumesema si mbaya, lakini sio vyema kurudia kila wakati kwa sababu inaharibu pH ya, inaharibu pH ya mdomo wako.
Isije ikaharibu bacteria, good bacteria. Okay, pH balance.
Yeah.
Haya, huwa anasema muulize daktari, harufu inayotoka wakati mtu anapiga chafya ni ya kinywa ama hutoka wapi?
Sana sana hiyo ni ya mapua. Kwa sababu mtu akipiga chafya sasa inatokea kwa mapua sana sana. Lakini pia kama mtu ako na ugonjwa wa gami, hii ambayo tumesema gami imefura, imetoa usaha, unaweza pata pia hiyo harufu itachanganyana wakati huo. Kwa hivyo ni vyema mtu kama huyo atibiwe na daktari wa meno. Hiyo shida ikiendelea aone madaktari wanaitwa ENT surgeons, waangalie mapua pia kusiwe kuna vidonda huko ndani zimeweka makamasi chafu ama kuna kitu kama hiyo.
Sawa. Mimi hapa jino langu limetoka nusu. Sasa nilikuwa nauliza daktari kama naweza pata usaidizi. Mola.
Aha. Asing'olewe hilo jino. Amefanya vyema kutukumbusha. Kama uko na jino ambalo limevunjika nusu, tafadhali usikubali kung'olewa hilo jino. Nao wale wanatibu watu, tafadhali, mtu akija na jino limevunjika nusu kama hili, tunapenda sana kulitumia kama support.
Kama lipi hilo?
Kama wacha nifunue kabisa ulione hili jino. Unaona hapa kuna jino limevunjika.
Aha.
Kuna jino limevunjikia hapo ndani. Hilo jino tunaweza penda sana kulitumia kuliko kukung'oa alafu tukuweke jino lingine bandia. Tunapenda kutumia hilo jino, tunaita the root. Tunalifanyia kitu kinaitwa root canal treatment.
Kisha tunaliweka kitu inaitwa screw ama dental post, alafu tunalijaza hii part ya juu tunaiekelea kwa hilo jino. Kwa hivyo kama jino limevunjika, watu acha kung'olewa kwa sababu tu ya jina kwamba hili jino limevunjika. Jino kuvunjika sio kusema ni mwisho wake. Hilo jino linaweza tibiwa.
Sawa sawa. Kuna maswali mengi huwa anauliza kuweka braces ni how much, meno ya brown kuosha ni how much. Hayo yote nafikiri baadaye itakupatia fursa, utawapatia namba ya simu ili uweze kuzungumza nao moja kwa moja.
Watupigia.
Huyu mwingine anasema kulainisha meno, meno yanalainishwa au braces eh?
Hiyo ndio braces sasa, braces sasa hilo.
Haya, huyu anasema What causes bad breath? Consulted many dentists lakini sijapata shida. Please advise.
Psychological halitosis. Kuna kitu tunaita psychological halitosis. Vile tu amesema ameconsult madaktari wengi, nimejua yake ni psychological. Kwa hivyo kuna ashaambiwa na hilo tunao wengi sana, tushawasafisha meno, mdomo wao ni msafi, lakini bado watu wanaja wanakuambia hapana, mdomo wangu unanuka.
Pengine anaambiwa hana shida lakini yeye anaamini.
Unamwambia hata mimi daktari, mimi mwenyewe sikuhisi, siwezi hisi hiyo harufu. Kwa hivyo tunapenda kuambia watu kuna shida inaitwa psychological halitosis ambayo inatoka kwa mafikra zako. Unajishuku wewe mwenyewe kwamba mdomo wako unanuka, na ikisha kuingia sana unaweza zunguka dunia mzima ukitafuta matibabu.
Sasa afanyeje?
Sisi huwa tuna reassure, we give reassurance, tunakueleza kwamba tumekusafisha meno na mdomo wako haunuki.
Iko sawa.
Na usidanganywe ati uanze kuanza kupasuliwa tumbo, ati tumbo ndio inanuka. Hapo ndio wanaendanga next. Wanaambiwa labda ni tumbo, labda ni koo, na wakati huo hakuna shida. So ni vizuri pia waamini daktari na wafuate daktari, kwa sababu kama uko na shida yote ya tumbo ama koo ambayo inaweza leta harufu mbaya, utapata ni ugonjwa mkali sana kwamba hata mwili wako wote umegonjeka. Kwa hivyo wao watu wasifikirie sana.
Huwa anasema Mwanahamisi, tafadhali nauliza, mnaweza kutuambia kuhusu braces na meno za kubandika? Pengine umuhimu wake. Unajua kuna wengine wanaona watu wamewekwa tu vile vyuma wajui ni vya kazi gani.
Braces kazi yake ni kulainisha meno. Wakati meno za mtu haziko kwa laini moja, tunawekanga braces ambazo ni kama hizi tuchuma unaona kwa hizi meno, ambazo zinatusaidia kuyalainisha yatoshane kabisa. Kwa hivyo braces sana sana ni ya kutatua shida ambayo mtu ako nayo ya crowding. Although kuna watoto wengi siku hizi unapata anataka tu kuweka braces kwa sababu ya influence na fashion.
Fashion.
Hapo tu sasa tunaachianga tu familia, kama mtaweza fashion sawa, kwa sababu bei pia si chache kidogo.
Na utapata wengi ambao wanafanya kwa sababu ya fashion, wengine hawajui hata kutekea ya hizo braces zao.
Hiyo ndio shida. Sasa si wapea warning.
Mtu ameweka braces lakini meno yamekuwa.
Hapigi mswaki, uchafu inajaa huko. Sasa si waambia warning kwamba si lazima uweke braces. So sana sana watu kama hao wakija, sisi kama madaktari wamehitimu hatukimbilii kukuweka braces kwa sababu tunakufunza, tunakuelimisha ili uelewe the effects na side effects, ili ukimake decision ukuwe knowledgeable.
Jambo Citizen, mimi siwezi kula nyama sababu nyama huingia katikati ya meno. Nifanye nini?
Nilitaja hivyo nikasema either meno yake yako na mashimo huko katikati ama ako na ugonjwa wa gum, so ako na vitu tunaita gingival pockets. So aje kwa daktari, tutatafuta mahali shida iko, mahali panaingia nyama, na pakishatibiwa. Kama ni gum pocket tunasafisha vizuri, kama ni shimo liko kwa jino tunalijaza kabisa na tunafunga huo mwanya na ataweza kula nyama vizuri.
Nenda kamwone daktari wa meno utapata suluhu.
Iko.
Habari Daktari Irungu na Mwanahamisi, is it okay to massage gum ya mtoto mdogo anapofikisha miezi 3? Kwa sababu wanasema inasaidia meno yake kuchipuka haraka.
Na haisaidii kwa sababu first of all meno hayajamea. Kwa hivyo hiyo tu ni myth, tunazitanga myth kwamba hakuna kitu kitasaidia hapo unless mtoto wako anashinda akiweka vitu kwa mdomo. So wakati huo labda ndio mnunulie hicho kidude cha kushinda akitafuna tafuna, lakini si kwa sababu itasaidia katika kumea kwake meno.
Huwa anauliza kwa magonjwa ya meno ni yapi? Nadhani tulianza nayo, kwa hivyo kurudi itakuwa ni shida, lakini anasema my mouth tastes bitter.
Tulishajibu yote.
Why?
Labda ni chakula anachokila. Utapata kuna watu wanapenda kunywa maji, sijui yamejaa ndimu, yamewekwa garlic, yamewekwa nini. Hizo vitu zote zojishikilia, sometimes inaweza zienda kwa salivary glands. Kwa hivyo mate yako yakitoka yanatoka na ile taste. Kwa hivyo ni vyema angalie zile chakula anakula sana. Si kusema hivyo chakula hizo ni mbaya, lakini unaweza pata ziko na hizo content kubwa sana ya kufanya mdomo ibadilike, ile taste ama itoe hiyo kaharufu ka hizo chakula anakula. Kama vile tu mtu ula vitunguu, lazima ukipumua usikie, hey, nimekula vitunguu. Kwa hivyo wachunge sana.
Huwa asema niko Kitui, nauliza muulize daktari, mtu akiwa na kidonda ya kansa na ni mumunye, naweza kuambukizwa?
Haiwezi kuambukiza kwa sababu kansa haiambukizwi.
Kansa ni ugonjwa unajileta peke yake kutoka ndani ya mwili, lakini ni vyema kama mtu ako na kidonda kama hicho atibiwe na madaktari wa meno wale wamehitimu. Asiende kwa quacks kule atashinda akipewa antibiotics akiambiwa ni jino liko na shida. Aende kwa professionals, kwa sababu kansa ikitibiwa mapema huwa inaweza kusimamishwa ama kutibiwa kuliko kungoja ikiwa late stages.
Huwa anasema mtoto wangu wa miaka 6 ana complain toothaches, especially ya kutafuna. Walafu inaacha. Sometimes I notice foul smell from her mouth hata akiwa amebrush. Hajawahi ng'oa meno yeyote. Should she get washed or what should we do?
Akuja tu kwa daktari. Kama mtoto ako na uchungu akitafuna, kuna jino liko na shimo. Mambo ya harufu tumeongelelea kwamba akifura zile tonsils kwa sababu ya homa lazima apate harufu mbaya, na hiyo tumesema ni seasonal, inaendanga ikiisha. So hiyo sio shida kubwa kama shida ya kutafuna ahisi uchungu.
Sharon kutoka Kisumu anasema ana shida ya meno, kila kisugua damu inatoka na chakula kigumu hawezani nacho. Saa zingine inafura hata inashinda watu, imeshinda watu wa hospitali.
Aje atibiwe. Ikimshinda sana aje atutafute. Sisi ni magwiji katika mambo ya meno. Kwa hivyo hakuna shida ya mdomo ambayo unaweza ambiwa sasa tumefika mwisho. Labda huyo daktari iwe masomo yake amefika mwisho, lakini sio shida ifikie watu wote mwisho. So ule ameambiwa sisi tumefika mwisho, atafute kitu inaitwa referral, seek a second opinion. Na kwa ukweli utapata kuna daktari atatatua hilo shida.
Kwa muktasari, daktari, kuna uhusiano wowote wa matatizo ya meno na ujauzito?
Aha, ni vyema umeuliza hivyo kwa sababu nilikuwa nimekumbuka.
Nimekumbuka pia mimi kuna wakati nilipokuwa mjamzito nilikuwa napata sana.
Hakuna uhusiano, hakuna uhusiano wowote, kwa sababu nasemanga hata wanaume wanapata shida hata wakiwa miaka 20, miaka 80. Wanawake pia wanapata mashida wakiwa miaka 20, 30, miaka 70. Kwa hivyo meno yako yakioza, ile coincidence inakuanga ukioza meno ukiwa mdogo, labda ukiwa high school, ukiwa miaka 10 na kitu, unapata hilo shimo linaendelea polepole, linaenda likiharibu jino polepole. Kwa hivyo by the time unaenda kupata mimba ukiwa miaka 28, miaka 30, hilo jino linaweza kuwa wakati huo ndio shimo limefikia nerves. So linaanza kukuuma, unaanza kufikiria ni kwa sababu niko mjamzito.
Ni wakati, is it related? Sawa sawa.
Hakuna connection.
Daktari, tungependa kujibu haya maswali. Maswali ni mengi. Huwa anasema ana breastfeed twins na meno yake yanashinda akivunjika vunjika. Utamsaidia vipi? Lakini hatuna muda wa kumjibu hapa. Kwa hivyo ningeomba tu uwapatie nambari ya simu, manake wengi wameuliza namba ya daktari ili waweze kupata ushauri baada ya hapa.
Haya, wanaweza tupigie ofisi yetu. Namba yetu ni 0710860006. Ndio 0710 860006.
0710 8600 06.
06. Hospitali yetu inaitwa Shine Dental Clinic. Wanaweza ipata kule online.
Sawa sawa, wataitafuta kwa nambari ya simu mpaka wataipata. Jamani, daktari tumemleta, ametuelimisha na kuna mengi tu ambayo tulikuwa tunadhani kwamba ndiyo sawa, lakini ametueleza kwamba ni dhana. Kwa hivyo kuanzia leo yale tulioelezwa naomba tuyafuatilie, manake tukiwa hapa tunataka tuhakikishe kwamba kila mtu ana afya bora, sio bora afya. Jina langu ni Mwanahamisi Hamadi, nasema asante sana kwa muda wako uliotumia kutizama Jukwaa la Afya. Tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri na asante sana daktari.